Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ndio maana nikasema tafsiri ya ibada ya sanamu, kitu chochote kinachosimama mbele kuchukua nafasi ya Yesu ni ibada ya sanamu. Sisi watu wa Mungu tuliookoka tumepewa kitu kimoja tu, jina la Yesu pekee. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 4:12, maandiko yanasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, jina la Yesu. Hamna jina lingine. Kila kitu kina jina lake. Kitambaa kina jina, mafuta yana jina, maji yana jina, mawe yana jina, chumvi zina jina, kila kitu kina jina. Hakuna chochote kinachoweza kuwa na nguvu, kinachoweza kuwa na upako zaidi ya jina la Yesu. Nataka umshike Yesu. Usishike mafuta wala vitambaa. Usiweke imani yako kwenye mafuta. Usiweke imani yako kwenye maji ya upako. Usiweke imani yako kwenye chumvi za upako. Kwa sababu kuna siku utaenda mahali ambako hakuna hayo mafuta na unahitaji msaada kwa wakati huo. Uko porini, uko mbugani, ambako unasema I wish ningekuwa na mafuta hapa kwa tatizo hili, ningemwagia hapa nitoke kwenye hii tatizo. Utafanyaje? Utafanyaje? Utaenda mahali hamna sabuni. Na wewe imani yako ni kwamba ili kitu kifanyike, ili mikosi iondoke, lazima uogee sabuni fulani ya upako ndio matatizo yaweze kutoka. Huo si uganga? Waganga ndio wanafanya hivyo. Kuna ndoo 40 unazotakiwa kumwagiwa kuondoa mikosi. Sasa wewe unataka sabuni uogee, hiyo sabuni ukishaogea ndio mikosi inaondoka. Mikosi haiondoki kwa sabuni. Mikosi inaondoka kwa jina la Yesu pekee. Pekee. Halihitaji chochote cha kushikilia. Maana kuna wengine wanasema unajua hiyo imani inahitaji kishikilio. Kishika imani. Hakuna kishika imani. Imani inashikiliwa na jina la Yesu pekee. Najua mafundisho haya ni moja ya mifupa, ni moja ya mafundisho magumu. Na tena ukiyafundisha huo umejipanga, huo umekubali kujilipua. Na mimi hapa nimekubali kujilipua. Ayanaga washabiki. Na hata kuna wengine walikuja hapo wakijua kule labda kuna siku MITIMINGI atatoa mafuta ya upako, atatoa maji ya upako, ngoja nikasikilize. Hakuna hapa, hakuna maji wala mafuta. Mafuta ni ya Roho Mtakatifu na yako ndani ya jina la Yesu. Shetani analihamisha kanisa na kuleta confusion. Leo watu wanapuliziwa dawa za mende, eti hizi hapa zimeombewa hizi. Umeona hizi dawa hizi? Hizo ni dawa za mende, dawa za wadudu. Zimeombewa na mchungaji, zinaitwa dawa za upako, pumzi ya Roho Mtakatifu. Watu wanaenda kanisani wanapuliziwa dawa ya mbu, unaambiwa fungua mdomo. Afu mtu anakupulizia dawa anakuambia pokea pumzi ya Roho Mtakatifu. Afu naona unafungua mdomo eti unapokea pumzi ya Roho Mtakatifu. Wako watu wanaombewa. Ukifuatilia hata vitu vinabadilika. Leo unaambiwa meza ya Bwana unakula nyasi, mara watu wanapewa kula nyasi. Mara siku unaambiwa Ufunuo umesema, Roho wa Mungu amesema leo nani ile nini meza ya Bwana, bada ile damu ya Yesu ni petroli. Kila mtu aje na kikombe cha petroli. Watu wanakuja na vikombe vya petroli, unakunywa petroli. Alafu naambiwa ukifa kwa petroli ujue wewe una imani. Ukiona unakunywa petroli alafu bado hujafa, basi wewe una imani. Haya ni mafundisho potofu.
Na anafundishwa ndani ya madhabahu, na watu wanayashangilia, na watu wanayapenda, na watu wanayakumbatia. Mimi sijaja hapa kutafuta sadaka. Sijaja kutafuta sadaka, sijaja kutafuta umati mkubwa wa watu wajae. Nimekuja kumhubiri Yesu Kristo na nguvu zake. Anayetaka injili ya kweli, injili iliyo hai inapatikana hapa. Lakini kama unataka injili zingine za kupakapaka mafuta na kudanganywa na vitu ambavyo sio vya kibibilia, mimi siko kwa ajili ya kazi hiyo. Lishike jina la Yesu. Sasa hivi sasa inatoka kwenye kitambaa cha upako, inatoka kwenye chufi za upako, sijui mafuta ya upako, inaendelea hivyo hivyo, dawa za mbu za upako, petroli ya upako. Sasa hivi imekuja nyoka wa upako. Unaombewa kupitia nyoka wa upako. Na kuonyesha kanisa hili, mchungaji huyu ametangaza ibada na kwamba sasa hivi kumbe hata hawa nyoka wana upako. Mungu kawapaka upako, na amekuja na nyoka anasema ambaye hajamtoa sumu, kwa sababu ukimtoa sumu ni imani dhaifu. Inabidi utafute nyoka mkali mwenye sumu kali, alafu ndio aje atoe upako bila kuang'ata watu. Na akaitisha maombi haya, na yeye mwenyewe anasema nyoka huyu hawezi kumzuru watu kwa sababu ni nyoka wa upako. Na leo Mungu atafanya mambo makubwa kupitia nyoka huyu wa upako. Hebu tuone. Mchungaji yuko madhabahuni anaomba, na wazee wa kanisa na wahudumu wakimsaidia, kila mmoja anashika, anaambiwa shika huyu nyoka, hakugongi wala nini, ni nyoka wa upako, na Mungu anamtumia, atafanya makuu kupitia nyoka huyu. Na watu bado wanamwabudu, wanaabudu, wanakubali. Omba. Lakini Mungu huwa hazihakiwi. Nyoka mwenyewe akaona sasa nyinyi mmenileta hapa kufanya nini? Hapa sio mahali pangu. Mchungaji anasema nyoka huyu hawezi kunigonga, hawezi kumuuma mtu, pamoja na kwamba ana sumu, kwa sababu ana upako ndani mwake. Nyoka akasema mimi siko kwa kazi hiyo. Akaanza na mchungaji huyu aliyekuwa anasema huyu hawezi kuuma. Akamgonga mchungaji. Na mchungaji akasema hata kama nimegongwa msiogope. Hii sumu haiwezi kwenda mahali popote wala haiwezi kufanya kitu chochote kwa sababu ya nguvu ya Mungu nilionayo. Maombi yanaendelea. Sema hakuna mtu atakayedhurika kwa sababu upako tulionao ni mkubwa. Miujiza ya shetani haichukuagi raundi. Huyu hapo dakika chache tu, yule nyoka aliyekuwa anasema wa upako hawezi kukuzuru, hawezi kufanya nini, hawezi kufanya nini, tayari kinara mwenyewe, mchungaji mwenyewe aliyekuwa anaendesha ibada ya maombi ya nyoka wa upako, hoi tabani tabani, anakata roho. Yesu hajatupa nyoka wa upako. Yesu hajatupa vitu vya upako. Yesu ametupa jina lenye upako. Kama unataka miujiza, tafuta jina la Yesu, limebeba miujiza. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10, maandiko yanasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Mungu anasema, maandiko yanasema Mungu mwenyewe aliamua kulikuza jina la Yesu, akaliwekea nguvu ndani mwake. Ndio maana ya kulikirimia. Manake alilipulizia nguvu isiyo ya kawaida kwenye lile jina, ili kila jina, kila mtu, kila tatizo, kila kitu kiwe chini ya hilo jina. Lile jina lipitalo majina yote.
Mungu anatutaka tuelewe tofauti kati ya kanuni za kimungu na mafunuo ya kimungu. Kanuni za kimungu na mafunuo ya kimungu. Kuna tofauti ya kanuni. Mafunuo ni mambo ambayo Mungu anaweza akamfunulia mtu, lakini ni mara moja. Ufunuo huo ni wa mara moja. Naamini kabisa Mungu anaweza akatumia kitu chochote. I believe. Mungu anaweza akatumia hata mafuta. Naamini. Mungu anaweza akatumia hata maji. Naamini. Mungu anaweza akatumia hata vitambaa. Naamini. God can use anything kwa kusudi na kwa wakati. Kuna siku Mungu anaweza akaniambia kabisa, chukua haya maji miminie mchungaji Kamage, kichwa kinamuuma, miminie haya maji na hichi kichwa kitapona. Na kweli nikichukua haya maji na nikimiminia mama Kamage na kichwa kitapona kweli kabisa. Huo ni ufunuo, lakini sio kanuni. Sio kwamba baada ya mama Kamage sasa, haya na wewe Nehemia njoo, na wewe sasa nikumiminie. Akimaliza Nehemia, haya na wewe Kanuti sasa njoo. Baada ya hapo naenda kiwandani sasa kuagiza maboksi ya maji, kwa sababu Mungu aliniambia nimiminie mama Kamage maji atapona. Sasa ndio nimeagiza maboksi kiwandani, kila anayekuja nitakuwa namiminia maji, maana Mungu aliniambia nimiminie mama Kamage maji. Alisema kwa mama Kamage, sio kwa kila mtu. Na nishamiminia mama Kamage na kashapona, maji ya nini tena? Nataka nisikize instruction nyingine kama atakuwa na mafunuo mengine. Lakini sasa ukiambiwa utumie maji na kweli ukatumia mgonjwa akapona, sasa ndio imekuwa dawa. Kila mtu anayekuja lazima apewe maji. Kila mtu anayekuja lazima apewe mafuta, kwa sababu haya mafuta yalimponya fulani, basi kila anayekuja naye lazima apakwe mafuta hayo hayo. Sasa inahama kutoka kwenye mafunuo inaingia kwenye kanuni, kwa sababu kanuni ni kitu kile kile hakibadiliki. 1 jumlisha 1 ni 2. Haijalishi umeenda wapi. Ukienda China ni hivyo hivyo. Muulize Mchina 1 jumlisha 1 ngapi? Hawezi kuambia 6. Atakwambia 2. Ukienda Marekani 1 plus 1 ni ngapi? 2. Hiyo ni kanuni, that's a principle. Principle never change. Sasa Mungu alikusanya mafunuo yote akayaingiza kwenye package moja ya jina la Yesu. Mafunuo yote, miujiza yote, kila kitu akakiweka ndani ya jina la Yesu. Ukilichukua jina la Yesu umebeba kila kitu, uhitaji kitu kingine. Kwa hiyo nataka ujue kuna utofauti wa kanuni za kimungu na mafunuo ya kimungu. Kanuni za kimungu hazibadiliki, ni za kudumu. God's principle never change. Kanuni za kimungu haziwezi kubadilika na hazijawahi kubadilika na hazitabadilika. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. His principle remain the same. Lakini mafunuo hubadilika. Ufunuo unakuja, unatekeleza jukumu lake, that's all. Ndio maana Mungu alileta nyoka na watu wakaumwa na nyoka, ukaja ufunuo wa kwake mwenyewe Mungu akasema hawa watu wataponywa kwa kumwangalia nyoka wa shaba atakayetengenezwa, na kweli nyoka akatengenezwa, na kweli kila mtu aliyemwangalia nyoka alipona, lakini iliishia pale. Mungu hakutaka tena nyoka yule abebwe kila mahali wanakokwenda apelekwe. Mungu hakutaka yule nyoka atengenezewe madhabahu, kwa sababu aliwaponya wana wa Israeli kule. Kwa hiyo kila mahali atengenezewe madhabahu, watu wao wanamwabudu. Ndicho ambacho Mungu hataki. Mungu anaweza akaponya kutumia kitambaa, Mungu anaweza akaponya kutumia maji, Mungu anaweza akaponya kutumia mafuta, but that's not a principle. Hiyo sio kanuni kwamba sasa ndio utaratibu kila siku watu watapona kupitia vitambaa, watu watapona kupitia sabuni, watu watapona kupitia mafuta. No. Kama Mungu alitumia mara moja, alitumia mara moja kwa kusudi lake, na kusudi lishaisha. Jina la Yesu ndio mkataba. Jina la Yesu ndio mkataba ambao Mungu ametuachia. Kwamba hiyo ndio haibadiliki. Hiyo ndio kanuni isiyobadilika. Sio kwamba basi mwaka huu Mungu ametoa jina la Yesu alafu tusubiri mwakani tuone ata-update atatupa nani.
Mwakani tutapewa nini? Jina la Yesu ndo kanuni. Haya mengine ni mafunuo, yanakuja na kuondoka. Lakini lazima tu stick kwenye jina la Yesu. Sasa tukibadilisha mfumo ambayo ni kanuni tukaweka pembeni mafunuo, tukaongozwa na mafunuo badala ya kanuni, hatuwezi kufanikiwa. Ndio tutaendelea kupotea kama ambavyo unaona watu wanaendelea kupotea kila iitwapo leo. Kila kitu sasa hivi cha upako. Alafu kama ni cha upako, kwa nini kinauzwa? Kwa nini kiuzwe? Au unakuta chupa kabisa nimekuonyesha chumvi pale. Sasa hivi kuna chumvi zimetengenezwa plastiki, zimetengenezewa stika, zina namba za simu, zina nini, unauziwa. Unakuta mtu mheshimiwa kabisa kaokoka, ndani ya begi yake anatembea na kopo la chumvi. Akifika kazini anatoa kile kikopo, anaanza kumwagilia kiti cha bosi wake. Bosi wangu hapa, sijui asije kufanya nini, wafanyakazi wangu hapa, wafanyakazi wenzangu hapa, unamwaga mwaga chumvi, wengine wanamwaga mwaga ndani, anazunguka chumbani, unamwaga kitandani, unamwaga wapi? Uchawi huo. Mtu yeyote asiye na pua za mbinguni hawezi kunusa harufu hii. Na mtu yeyote asiye na nguvu za Mungu hawezi thubutu kuongea maneno haya. Nimesimama kumwakilisha Yesu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.